Of course, washukuru Mwenyezi Mungu tumeanza si jinsi ambavyo tulikuwa na mpangilio wetu wa kuanza the match today. Of course, ni two things for us kwa mechi ya leo. Normally our game against Azam normally inakuanga very very inakuwa ni kama bogey, inakuwa si both of us tunakuwa bogey team for each other. So kwangu mechi ya leo ni vitu mbili ambayo tumeanalyze. Nafikiria kwa 50-50 balls Azam walizichukua rahisi kuanza mechi ikianza, of course iliwaweka up ikakuwa 1-0 kwa sababu walikuwa na ziwin na walikuwa na aggression kidogo katika mechi. Nafikiri wachezaji wangu hawakustahimili hiyo one against one, ambao ni kitu ambalo nilikuwa najua itakuwa zaidi katika mechi ya leo. A lot of aggression, a lot of transition katika mechi, so hatuku control transition zetu vizuri sana, lakini muda ambapo mechi iliendelea, of course tuliweza control spaces vizuri na kuweza ku win zile duels, tuka create one against one, tuka equalize 1-1, game on 1-1. Nafikiria wachezaji wangu walikuwa excited. Tumeconcede, I think katika mabao tumeconcede tangu ni join Coastal Union today tumeconcede very sloppy goals. Is not my characteristics as a coach.
Aha, jamani swali.
Kocha, mnaenda kwenye michuano mechi za kimataifa, kuna kitu mmejifunza kupitia mechi hii?
Yeah, definitely nimejifunza zaidi kwa sababu ukiangalia reality ni vile nimekueleza. 50-50 balls wachezaji wangu hata ukienda kuanalyze hiyo game baadaye ukiona nyumbani uta notice Azam waliweza kushinda duels ya one against one kwa ball. Azam walikuwa wanazichukua either wakati hatuna mpira na wakati wako na mpira walikuwa wanaweza ka go easily through. So wachezaji wangu lazima walearn kukuwa aggressive katika kila sehemu ya kiwanja, kwa sababu mchezaji mmoja hawezi ka dribble zaidi ya 3 4 5 meters katika high level, lazima block you out, lazima cut you off. So hiyo ndio ile reality ambalo lazima timu yangu ikuwe nayo, ile kitu nilikuwa nasema ukakamavu na kuweza ku make sure that au allow opponent akudominate rahisi, because ukiangalia mechi bao zenye Azam wamefunga for real kwa near post, free header, deflection, hakuna something special about the goals from Azam. Ni my players katika hizo one against one moments hatukuwa aggressive enough. I think itabidi to work a little bit harder pia in terms of goalkeeping, ambao kitu ambayo inanipea a little bit worry, lakini haina issue because tutaendelea kuwork, because today for me honestly tume concede sloppy goals, fault zetu sisi wenyewe.
Asante kocha.